Waheshimiwa wabunge, utafiti wa kisayansi uliofanyika hivi karibuni na wataalamu wa masuala ya tafiti kutoka Marekani, yani opinion polls, umeonyesha kuwa Watanzania 7 kati ya kila 10 ni mashabiki wa klabu ya Simba. Hivyo haishangazi kwa zaidi ya nusu ya wabunge letu tukufu ni mashabiki wa Simba Sports Club. Haishangazi kwa sababu klabu ya Simba ni lulu brand, na kuna fahari kubwa na raha ya kuwa mwana Simba. Ukweli ni kwamba mwana Simba wa leo ni mtu anayejiamini, mshindi na mwenye furaha nyingi. Waheshimiwa wabunge, mafanikio ya Simba ni matokeo ya mkusanyiko wa jitihada na ari za wachezaji, walimu, wanachama, mashabiki na uongozi wa Simba. Naomba nitoe shukrani za kipekee kwa wajumbe wenzangu wa bodi ya Simba. Pia nimshukuru makamu mwenyekiti wa bodi Bwana Salum Try Again na mwenyekiti wa Simba Bwana Kaduguda, Simba wa Yuda. Ni mafanikio yaliyotokana na mikakati na uwekezaji na sio muujiza. Mikakati na uwekezaji huo umefanyikiwa sababu ya mshikamano wa mashabiki wa Simba katika kuunga mkono mageuzi ambao yamelenga kufanya klabu yetu kuwa ya kisasa na bora barani Afrika. Kama mnavyofahamu, mageuzi ya Simba yamegawanyika katika malengo makuu matatu, yaani yale ya muda mfupi, muda wa kati na muda wa mrefu. Katika kipindi cha muda mfupi, yani short term goals, lengo letu ni kuendelea kushikilia na kutetea ubingwa wetu, jambo ambalo tumelifanya vizuri sana katika kipindi cha miaka 3 mfululizo, kiasi kwamba sasa ubingwa maana yake ni Simba na Simba maana yake ni ubingwa. Simba oye! Mpaka inafika wakati tunatamani tupate upinzani kidogo, maana unaongoza mpaka inakaribia kuchosha. Simba oye! Kwa upande wa malengo wa muda wa kati, medium term goals, tunadhamiria kujenga klabu iliyoendelevu. Sustainability is very important. Itakavyoendelea kuwepo na kuwa bora kizazi hadi kizazi. Kizazi chetu tumeirithi Simba na tuna wajibu kuachia vizazi vijayo klabu ya Simba bora zaidi ya ile tuliyopokea sisi. Tumeanza kujenga viwanja viwili vya mazoezi na kununua mitambo ya GPS. Tukumbuke hii klabu ina zaidi ya miaka 84, lakini tulikuwa hatuna viwanja. Lakini leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna viwanja vya mazoezi, tuna system za GPS ambayo inawamonita wachezaji, heart rate zao, uchovu, kama amekunywa pombe inajulikana.